Ili uweze kufika huko, lazima swala la rushwa na ufisadi katika nchi likomeshwe. Yaani ili uweze kuona kwamba unataka kwenda kufikia kwenye makusanyo hayo, kufikia kwenye uchumi huo, lazima uhakikishe kwamba wabadhirifu wote na mafisadi wote ambao wapo ndani ya serikali, ambao wamekuwa ni kama mchwa, wameendelea kutafuna nchi, hao lazima ufanye nini? Uwatoe. Kwa sababu hao na mafisadi ndio ambao wana tabia ya kupuuzia mambo ya msingi yenye tija kwa Watanzania.
Nini ambacho unadhani tunakikosa kwenye kuwawajibisha hao wala rushwa na mafisadi?
Mafisadi.
Cha kwanza ni kuwa na yani ni utekelezaji wa sheria zetu. Unajua tuna sheria kali sana za kuwaadibisha hawa mafisadi na wala rushwa, lakini pia kuna namna nyingi za hao mafisadi na wala rushwa kukwepa hizo adhabu. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kuangalia sheria zetu kwamba ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawabana vya kutosha wala rushwa na mafisadi, kwa sababu hizo hizo sheria ndizo hizo ambazo wanazitumia kukwepa adhabu. Kwa sababu
Kwa hiyo hebu tukienda polepole, kwa sababu umesema tuna sheria kali
Kali.
Yes, yes.
tunazo. Ukiwa na sheria kali kuna utekelezaji pia wa hizo sheria.
Wa hizo sheria.
Yaani kipi ambacho kinapungua?
Ngoja nikwambie, kwa mfano leo rais wa awamu ya 5 hayupo duniani. Rais wa awamu ya tatu, ya pili, ya kwanza, wote hao hawako duniani.
Ya tatu, ya kwanza.
Lakini kuna watendaji ambao mpaka leo wapo. Lakini kuna ambao ukiwakamata leo, ukiwaambia ulifanya makosa 1 2 3, anaweza kukuambia ilikuwa ni oda kutoka juu.
Jana na leo. Jana na leo.